Jamani, mimi nina huzuni kweli. Kuna kijana mmoja, kijana mtu mzuri sana, lakini amekamatwa na hivi leo amefungwa na amehukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kuzingishiwa kuiba. Kijana huyu hajawahi kupanda ndege, alikuwa hajawahi kuiona ndege, lakini wanamwambia kwamba yeye ameiba ndege. Yaani kosa ambalo labda amefanya mtu mwingine limemwingiza yeye jela, yaani maisha yake yote atatumikia jela. Inauma sana. Na nikifikiria hii kitu, yani inanisumbua sana kuona kwamba hata sisi leo tunateseka kwa kosa alilofanya Adamu na Eva. Yaani kosa wamefanya wenyewe, walikula hilo tunda, kama ni tunda gani? Watu wanasema sana walikula apple. Apple gani walikula? Na ndio maana leo nataka niombe, natafuta vijana wanne wenye nguvu kama mimi, tuende kule tumtafute Adamu na Eva walipo, watueleze ukweli walikula tunda gani? Hatuelewi kama kabisa, mimi siamini kama walikula hapo, kwa sababu hapo si wanayauza leo hata sokoni yako pale. Kwa hiyo labda hata kile kipindi chao walikuwa wanauza hapo wanakula. Sasa tunataka tujue kabisa hilo tunda walikula ni tunda gani? Kwa nini sisi tuteseke leo kwa makosa waliofanya wenyewe? Kwa nini sisi tuwe tunateseka? Kosa amefanya Adamu na Eva, leo sisi eti tuendelee kuteseka. Kwa nini? Tunataka leo tumfuatilie Adamu na Eva, tumuulize, atutolee maelezo, atupe maelezo ya ukweli. Tumechoka. Yaani kama mimi nimechoka kabisa. Siwezi nikaendelea kukubali kuwa nateseka kwa kosa la Adamu na Eva. Watu wamefanya kosa kule, mambo yani wameharibu kila kitu, afu mimi ndio nije niteseke leo? Haitawezekana. Naombeni kama kuna vijana wanne wenye nguvu kama mimi, twende tukamsake Adamu na Eva popote tutakapowapata, wajibu maswali yetu, walikulaga tunda gani na kwa nini wanafanya sisi tuteseke namna hii? Kwa nini wenyewe kule waliko wenyewe wanateseka? Tunataka tujue hayo mambo. Biblia inasema kila mtu aubebe mzigo wake mwenyewe. Kwa hiyo Adamu na Eva wanatakiwa wabebe mzigo wao wenyewe, sio sisi tuwabebee. Kwani wenyewe wanani? Wako special. Na hivi naanza safari ya kwenda kumtafuta huyu Adamu na Eva, watanitambua nikiwaona.